Cheza Salum Chuku upande wa pili kwa Saidi Ntibazonkiza, anaiweka tena ndani huku, anaitoa nje kama alivyofanya Miza Kristo, ndivyo anavyofanya Jimmy Shoji Mwaisondola kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kwanza kabla ya chochote. Babu Kajo, Sure Boy na cross. Oh, Fiston Mayele! Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho wananchi walikimisi sana. Hatimaye baada ya ukame katika michezo minne, wananchi wanatetema katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao la 13 kwake Predator Fiston Kalala Mayele. Young Africans, Fiston Mayele katika harakati za kukisogelea kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Babu Kaju, Salum Abakar, Salum Sure Boy na pasi ya upendo, lakini ni mtetemo. Huruma ni somo ambalo wamefeli Yanga. Roho mbaya ni somo alilofaulu sana Fiston Kalala Mayele, bila kujali nafasi waliopo Mbeya Kwanza. Yannick Litombo Bangala, Aucho na pasi nzuri kwa Saidi Ntibazonkiza. Antibiotic Said Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, akiandika bao la pili kwa wananchi na kuwanyong'onyeza zaidi Mbeya Kwanza. Wanapata picha ya pamoja, mfungaji bao la kwanza na mfungaji bao la pili, wote wanashare sifa moja, wana roho mbaya, ni makatili mno. Antibiotic. Tuliambiwa kwamba kidonge kinatibu, lakini hiki kinaua, na wanaonja kifo. Ni Mbeya Kwanza Football Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Said Ntibazonkiza, nyota wa kimataifa wa Burundi. What a love, what a case. Bangala anachanja mbuga, Yannick Bangala anaekewa tena, Yannick Litombo Bangala anakataa. Geoffrey Raphael Muha, Babu Kaju, Farid Musa anaekewa Jezi Ducapel, anapita na kuchanja mbuga. Jezi Moloko anaweka cross ndani huku, imemkuta Dickson Ambundo. Who can stop him? Dickson Isaac Ambundo anatembea kitos, yani kama bishoo fulani hivi. Bao la tatu kwa wananchi Yanga, bao la pili katika michezo mfululizo kwa Dickson Isaac Ambundo baada ya kufunga dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kwenye uwanja wa Jamhuri. Dickson Isaac Ambundo, what a composure and what a strike! Assist ya maana kutoka kwa Jesse Ducapel Moloko, umaliziaji wa viwango kutoka kwa Dickson Isaac Ambundo akiandika bao la tatu, bao la kuididimiza Mbeya Kwanza, bao la kuibua na kutengeneza tena furaha ya wananchi. Akichukua jukumu la kurusha antibiotic Said Ntibazonkiza anaekewa tena na Crispin Goshi. Saido na cross ndani kwa Chico Ushindi Makambo! Heritier Ebeneza Makambo. Ni staili mbili ambazo zilipotea kwa muda zikirejea katika mchezo mmoja baada ya wananchi kutetema katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ni zamu ya kuwajaza kutoka kwa Heritier Ebeneza Makambo. Wananchi wakifurahia bao la nne la Yanga katika mchezo huu dhidi ya Mbeya Kwanza. Antibiotic na cross, Chico na heda, Heritier Makambo na umaliziaji.
Akiandika bao la nne. Hii sasa inadhihirisha kwamba Yanga hawana huruma. Mbeya Kwanza wanachokipokea si kizuri kwao.